أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. صدق الله العظيم. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Hapendi Mwenyezi Mungu kujihirisha kauli mbaya, yani kauli mbaya zikatangazwa hadharani, isipokuwa kwa yule aliyedhulumiwa. Anaweza akajihirisha kauli mbaya, lakini ni kwa lengo la kutaka kuleta uadilifu. Wa kana Allahu samian alima, na Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa ni mwenye kusikia na ana elimu na mambo yote. In tubdu khairan au tukhfuhu, ikiwa khairi mutaifisha au mutaidhihirisha, ikiwa khairi mutaidhihirisha au mutaificha, au taafu an suin, au mtakuwa ni wenye kusamehe mabaya mabaya mnayofanyiwa, fa inna Allaha kana afuwan qadira, Allah yeye ni mwepesi mno kwa kule kusamehe mabaya mnayomfanyia, na ilhali ana uwezo mkubwa wa kuchukua hatua na kufanya atakalo, lakini mnamuudhi, alafu pia na yeye huwa anasamehe mengi tu anayachukulia. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yakfuruna billahi wa rusulihi, wapo duniani lakini wanayakataa ya Allah na wanayakataa ya mtume wake. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na wanataka kutengeneza mpasuko mpaka baina ya Mwenyezi Mungu na mitume wake. Wayaquluna nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'dhin, na watu hawa wakawa wanasema tutaamini baadhi ya mambo ya huyu Mungu na huyu mtume wake, lakini mengine tunayakataa, si lazima tuamini yote. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, na watu ambao wanataka kutengeneza njia nyingine ya mkato baina ya hapo. Yani ni kama sisi hivi Waislamu wa leo, hii aya inatugusa. Yako ya Mungu anayoyataka, ambayo hayo ndo kamleta mtume atufahamishe, akatuambia tumtii Mwenyezi Mungu na tumtii mtume. Lakini kuna watu mabingwa katika sisi, kuna na mengine tumeyaona muhimu tunayataka, huku kwa huyu Mungu na mtume yamekataliwa, lakini tunayapenyeza hivyo hivyo. Alafu tunatengeneza namna ya kukata ule mtungo wa mawasiliano na nidhamu ya uongozi, kama ulivyotoka kwa Mungu kwa mtume wake uje kwa watu. Sisi tunakata hiyo kamba, tukataka tutengeneze njia nyingine ya mkato baina ile aliyoitaka Mungu na aliyomfundisha mtume wake au mitume wake. Tutengeneze njia nyingine kwamba hii nyingine pia itatufikisha kwa anayoyataka Mungu. Inshallah tutafahamiana tutakapokwenda kwenye aya. Anasema Mwenyezi Mungu, wanaofanya hivyo hawa ndio makafiri wenyewe haswa. Kwa hiyo tafsiri ya kutaka kumjua nani kafiri au ni akina nani makafiri ameiweka Allah katika aya hii hapa.
Ya 150 ya sura ya 4. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Allah hapendi kauli inayowekwa wazi jahra, ambayo ni mbaya ya uovu, ila kauli hiyo ikiwa ni kwa aliyedhulumiwa. Tafsiri yake ni hii: la yuhibbu Allahu al-fuhshu fil qawli, Mwenyezi Mungu hapendi lugha mbaya katika matamshi ya kulaani, kulaumu, kupopotoa, walidhai, na kauli ambayo inaudhi, watakapoisikia wengine wanakereka. Yani wewe ukawa unatoa kauli ni mbaya, inaudhi watu, italeta madhara ya watu kuwagawa, kufitiniana, kugombana. Bilisani, kwa kutumia ulimi wa mtu. Mtu anatumia ulimi wake akatoa kauli za aina hiyo. Haya kwa Unguja maarufu haya, tengeneza tu maneno alafu yakawa yanasemwa. Hayapendi Mwenyezi Mungu na hawayapendi watu, lakini wenye maneno hayo wenyewe wakawa wanayaenzi, wanayalinda. La yuhibbu Allahu alfuhshu fil qawli wal idhai bil lisani, Mwenyezi Mungu hapendi machafu ya kauli ambayo yanaudhi, kauli zinazotoka katika ulimi wa mwanadamu. Illa almadhlumu, isipokuwa mtu aliyedhulumiwa anaweza akatoa hizo kauli, lakini kwa taratibu zake. Fa innahu, kwa sababu mtu aliyedhulumiwa, yubahu lahu an yajhara biduai, mtu aliyedhulumiwa inahalalishwa kwake kujihirisha maapizo, ala dhalimihi, kumuapiza yule aliyemdhulumu. Sinafahamika. Kuna watu wana dola, mabomu wanayo kibao. We unalolifanya ni haki yako, na pengine wao wenyewe wamekuambia hii haki yako, lakini utakapotekeleza ile haki yako wao hawatopenda, watatumia nguvu yao wakudhulumu. Kama watu wa Najrani, ashabu Najrani waliozungumzwa katika suratu Al-Buruji, kutila ashabul ukhdudi nari dhati alwaqud. Nchi nyingine husema kila mwenye dini yake ana haki ya kuabudu, ana uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo mtu akaifanya ibada kwa mujibu wa imani yake na kwa misingi ya dini yake. Lakini wasema watu wa dini fulani hatutaki kuona ibada zao hapa. Kauli zao, katiba zao zimewapa watu wenye dini zao uhuru wa kuabudu kwa mujibu wa imani zao. Lakini wanapofanya kwa mujibu wa imani zao, wengine wakisema hawa hatuwaruhusu, watu wengine wote na waabudu, lakini hawa hatutaki. Kwa msingi gani? Hatutaki tu, tushasema. Sasa wanaosema hatutaki wana nguvu, watadhulumu, wataua, watafunga, watafanya hivi. Wakati wanaodhulumiwa ni wachache, madhaifu, hawana nguvu. Silaha ya kwanza watakayoitumia wenye kudhulumiwa ni kuusemea ule ubaya wanaofanyiwa kwa midomo yao. Na watu madamu wamedhulumiwa, watakaposema hawatosema kheri, hawazungumzi vizuri. Sijui inafahamika. Watanungunika hawa, watalalamika hawa, wataapiza hawa, lakini ndo lugha pekee itakayokuwa angalau inatoa joto lao. Wenye nguvu ndo wanawakandamiza. Sasa hata Mungu mwenyewe anajua, unaweza ukawa wewe uko kwenye haki, hujafanya kosa kwa mujibu wa dini yako, kwa Mola wako, unachokifanya ni sawa, lakini hawakipendi watu wengine.
Hata huyo mtume alivyoanza kuhubiri hiyo dini ya Mungu alomtuma, alipingwa kweli kweli, na waliomkubali wakateswa kweli kweli. Tumepita katika Suratul Baqara, Allah aya amesema, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Au nyie mliopo leo mnafikiria mtaingia tu peponi kwa dezo, kabla hayajakufikeni yaliyowafika walioniamini kabla yenu na wakanidhihirishia imani yao, mpaka nikaridhika, hawa waja wangu kweli wameniamini mimi. Vikwazo vyote hivi bado wanakuja kwangu, kukemewa kote huku bado wanaelekea kwangu, kudhulumiwa kote huku bado wananikimbilia mimi. Akaridhika Mwenyezi Mungu alivyoona jitihada yao. Asa na sisi tena watu tulokuja kudandia gari mwisho naulizwa, am hasibtum an tadkhulul janna, au mnadhania nyie mtaingia peponi hivi hivi tu? Wala ma yaatikum, wala hayajakufikeni bado. Wala ma yaatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, wala hayajakufikeni bado mfano wa yaliyowafika waumini waliopita kabla yenu. Masathumul ba'sa'u, wenzenu yaliyowafika mateso mbalimbali, wadharau, na yakawapata madhara mbalimbali, wazulzilu, na walitikiswa ndani ya imani yao, hata yaqula rasulu walladhina amanu ma'ahu, mpaka huyo mtume mwenyewe na wale walioamini pamoja naye wakasema, mata nasrullah, sisi tuko kwenye haki, tunayoyafanya ndo alotuagiza Mola wetu. Hawa maadui bado wametushika, nusura ya Mungu itakuja lini? Lini tutashinda sie? Yani watu na huyo mtume wao wanauliza njia ya kupata sisi ushindi hapa iko wapi? Tutafanikiwa vipi? Kauli ikaja, ala inna nasrallahi qaribun, eleweni nusura ya Allah iko karibu. Fateni taratibu, tekelezeni maagizo yake, zidisheni ucha Mungu, fanyeni mambo yenu kwa ikhlasi. Mwenyezi Mungu hatowasaliti maadamu mmemwamini, hatowasaliti maadamu mmemwamini. Kwa hiyo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema masala haya ya propagation, propaganda yani yeye hayapendi, ambayo kwa kiasi kikubwa ulimwengu wa sasa unaenda na propaganda. Yanatoka maneno mabaya mabaya, yanawasingizia watu wengine maovu. Mambo ya kusingiziwa yanasababisha watu wengine wawachukie waliosingiziwa, waamini kwamba ni kweli. Matokeo yake chuki ya waliochukia inapelekea kuwanyima haki waliosingiziwa. Na ukiwaangalia waliosingiziwa hawana pa kushtaki, hawana pa kulalamika, hawapendwi hata na hiyo dola yao, hata kama wanachokidai ni haki, ni kweli, lakini wametengwa, wamesalitiwa, wananyanyaswa, wamedharauliwa, dunia wanaiona chungu. Wafanyeje? Hawana dola, hawana waziri, hawasikilizwi na mtu. Kwa hiyo Allah akasema, katumia kisu chenye makali mawili. Wanaofanya haya mambo kuwadhuru watu wengine wanafanya kosa, lakini waliofanyiwa kosa wanayoruhusa, ni halali kwao kulalamika, kulaani, kuomboleza, kuomba dua, kumlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yuhibbu Allahu, ieleweke kwamba hapendi Mwenyezi Mungu, hapendi Mwenyezi Mungu. Aljahra bisui bimaana alfuhshu fil qawli wal idhai, kufanya mambo fawahisha mabaya yanayosababishwa na ulimi wa mtu, ambayo huzaa maudhi yakawaudhi watu wengine.
Hapendi Mwenyezi Mungu kitu hicho. Lakini inawezekana wale wanaokataa wao ndo wakaambia, nyinyi si ndo mnofanya maudhi, nyinyi si ndo mno kauli mbaya. Wao wanakataa maudhi, kitendo chao cha kukataa yale maudhi ndo wanaambiwa wao ndo wanaudhi. Yaani kuna watu duniani huwa wamezoea kudhulumu, wakadumu na ile dhulma kwa muda mrefu, mpaka wakaona ile dhulma ni haki yao, wamehalalishiwa, na wakiikosa wanaidai kwa nguvu, lazima wadhulumu. Na wanaodhulumiwa nao huwa wanachoka, wakafika pahala wakasema hatuwezi tena kustahamili kudhulumiwa, angalau kusema basi, wataanza kusema. Sijui kama ninafahamika. Kwa hiyo hawa waliodhulumiwa mpaka wakalazimika waseme, hawa wana ruksa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lawama yote inakwenda kwa wale waliodhulumu, wakawatangazia watu maovu, maneno yanayotoka kwenye ndimi zao yakawa yanawaudhi watu wengine, na Allah akawa hakufurahia, hakuchukia, yani hakuridhia. Haya ndo mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. La yuhibbu Allahu, hapendi Mwenyezi Mungu alfuhshu fil qawli wal idha'i bil lisani, machafu yanayotokana na kauli na maudhi ya ulimi wa watu, illa almadhlumu, isipokuwa aliyedhulumiwa. Yeye aliyedhulumiwa atakaposema kwa sababu ya kudhulumiwa, fa innahu yubahu lahu, inahalalishwa kwake kufanya hivyo. Ndio njia pekee ambayo anaweza akaitumia. Yaani mtu anadhulumiwa alafu akaenda polisi atawekwa ndani yeye ndo mbaya, mahakamani atakwenda yeye ndo mkorofi. We learn through experience. Uzoefu unatufunza mambo kama haya. Nasikia maneno yanazungumzwa kwenye baraza la wawakilishi, tena yanasemwa kitaalamu na watu wataalamu, watu waliofanya kazi katika serikali na wakashika nyadhifa mbalimbali, wanazungumza muungano unavyotunyonya, unavyotudhulumu, mfano. Lakini ukaja ukasema hayo hayo, wewe Uamsho unatengwa kabisa, huyu Uamsho. Sasa Uamsho nani? Si mwananchi wa nchi hii? Asiseme. Kama tungelikuwa sisi tunaenda vizuri kama taifa, basi hata watu wananchi wa kawaida wana haki ya kutetea heshima ya taifa. Lakini inakuwa ni sababu watu kugawana, kupigana, kutengana, kudharauliana. Yani aya inafanana na mazingira tulionayo, eh? Kama imeshushwa leo vile. Ndio hivyo, ndio uzuri wa Qur'ani. Kwa hiyo hapendi Mwenyezi Mungu watu kuwa na kauli mbaya zenye kuudhi, ila kauli hizi mbaya zenye kuudhi zitakaposemwa na aliyedhulumiwa dhidi ya yule anayemdhulumu, hizi zitakuwa jaiz. Inafahamika? Haya. Fa innahu yubahu lahu, aliyedhulumiwa atahalalishiwa yeye kunungunika, kuwapiza, kuomboleza, kuomba dua. Lakini mwingine anayedhulumu akisikia unaomba dua pia atakataa. Si wewe unaomba dua kwa nini? Ehe, ndio namuomba Mungu. Na Mungu akiombwa huwa ana khiari kukubali, kujibu au kukataa. Na si mpumbavu kwamba kila analoombwa hukubali, maana duniani tunaomba wengi. Wewe asubuhi ukiamka unamuomba Mwenyezi Mungu akupe kheri ya dunia, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Lakini asubuhi hiyo hiyo kuna jirani yako anamuomba Mungu huyo huyo, Mungu usimpe huyu, mpe ufakiri, mpe chongo, mpe kilema, mfanye hivi. Sasa amsikilize nani kati yenu? We unaomba upewe, mwingine anaomba usipewe. We unaomba uzima, mwingine anakuombea ulemavu, mwingine anakuombea ufe kabisa. Wote wamemuomba Mungu. Sasa mwenyewe anajua kuchagua, amsikilize huyo anayemuombea mwenzie kifo ili kumpa mtihani. Maana wamo pia wazee wa busara wanapelekana kiaina. Sikia fulani kafa, kwa Mungu hajafika na duniani keshaondoka. Kuna ulimwengu mwingine wakati na kati hapa watu wanahifadhiana.
Kwa hiyo anayedhulumiwa ana uhalali wa kulalamika, kutoa maneno, hata kama wataudhika wanaomdhulumu. Fa innahu, kwa hakika, yubahu lilmadhlumi, pamehalalishwa kwa anayedhulumiwa, an yajhara biduai ala dhalimihi, kudhihirisha yale maneno yake hata kama yanakera, ya kuwaapiza wanaomdhulumu. Maana ndo silaha peke yake iliyobakia. Anaweza kumwapiza anayemdhulumu, hana uwezo mwingine. Mahakama ya uadilifu ya kwenda kushtaki haipo, kwamba akipeleka shtaka lake atasikilizwa. Hasikilizwi. Sasa anaweza akashtaki kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja kwa maneno ambayo hata wakiyasikia wale wanaomdhulumu yatawakera, lakini hapa huyu kwake itakuwa ni halali, ruksa. Wa an yadhkuruhu bima fihi minasui, na aliyedhulumiwa anahalalishiwa kuyataja yale yaliyomo kwenye hilo analolilalamikia katika mabaya. Fulani mbaya, nayo shamba yangu mwenyewe, waraka nao kaichukua. Kisingizio chake anasema ardhi yote mali ya serikali, huna chako hapa. Yanawafika watu haya, shamba yako halali yako, waraka unao, umenunua. Anakuja mzee mheshimiwa kapapenda, anachukua yeye, anasema hapa pangu. Mzee hapa pangu mie, mwaka wa 80 huu napo nalima mwenyewe, nafanya hivi na hivi. Anasema ondoka, ardhi yote mali ya serikali, akachukua. Wewe utaenda kushtakiwa wapi? Madema. Utasikilizwa wewe badala ya yeye mheshimiwa? Usikilizwi. Sasa huyu lalamika, muapize kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu atasikia kilio chako na ataridhia kwamba hujamshirikisha. Mambo ya shirki hayaruhusiwi. Kwa wazee wa busara usende. Wewe ukijua tu dua hii inatumika ni katika adiyatul ma'thura, dua zinazokubalika, zinazokubaliana na sunna, omba, muombe Mwenyezi Mungu msaada dhidi ya waja wake aliyowapa nguvu madhalim, na wewe huwawezi. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah Ibn Abbas amesema, almaana, maana ya aya hii, la yuhibbu Allahu, Mwenyezi Mungu hapendi, an yad'u ahadan ala ahadin, hapendi Mwenyezi Mungu kumuona mtu yoyote anamuapiza mwengine, illa an yakuna mazluman, isipokuwa Mungu anapenda hivyo atakapokuwa huyu muapizaji kadhulumiwa. Yani maneno ya baba yenu wa taifa, sababu anayo, uwezo anao wa kuapiza na nini na nia anayo, basi atafanya hivyo na Mungu yuradhi. La yuhibbu Allahu, Mwenyezi Mungu hapendi, an yad'u ahadan ala ahadin, hapendi Mwenyezi Mungu mtu yoyote kumwapiza mwingine. Dua ala maana yake ni kuapiza, na dua li maana yake ndo kumwombea kheri. Ukimwambia mtu ud'u lahu, muombee mwenzio, ni dua ya kheri. Lakini ukiambia ud'u alaihi, maana yake muapize, muapizilie mbali. Kwa hiyo kuna kumwombea mtu kheri na kumwombea mtu shari. Sasa huwezi, huruhusiwi na hapendi Mwenyezi Mungu mtu yoyote kumwombea mwenzake shari. Lakini aliyedhulumiwa na hana jinsi, hana namna nyingine, yeye karuhusiwa kumwombea mwenzake shari, na Mungu ndo huyo, Mungu ndo atakayemuomba. Mwenyezi Mungu, mja wako huyo umempa nguvu afanye anavyotaka hapa duniani, mimi na wenzangu anatudhulumu, hatumuwezi, tunakuachia wewe. Basi hapo Mwenyezi Mungu yuradhi, mmeipeleka kesi mahala ndipo yeye mwenyewe anakuwa karidhika. Imefahamika? Lakini mshafahamu haya. La yuhibbu Allahu an yad'u ahadun ala ahadin, Mwenyezi Mungu hapendi. Sasa asilolipenda msimfanyie.
Hapendi Mwenyezi Mungu mtu yoyote, hapendi Mwenyezi Mungu kumpenda mtu yoyote anayemuapiza mwenzake, ila isipokuwa atapenda Mwenyezi Mungu mtu amuapize mwenzake an yakuna mazluma, huyu muapizaji atakapokuwa akadhulumiwa. Hata manabii wamefanya hivyo. Nabii Nuhu alisema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Hayo maapizo miaka 950 anasema na watu, utafikiri anaongea na mawe, hamna faida yote. Baada ya muda wote huo jamaa wamejipanga, wasema huyu hakomi, bora tumuangamize au wawe sasa, washamhukumu kifo. Akasema tena kuwaweza siwawezi na pa kukimbilia sina. Akaelekea huko alikotumwa, akasema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayaran, Mola wangu ninakuomba juu ya hii ardhi yako usibakishe katika makafiri hata mmoja anayezunguka zunguka mitaani. Dayaran yani anayepiga duru kwenye mitaa, anayedunda, wote waondoe, hawafai. Na akajenga hoja akasema innaka intadharhum, kwa sababu wewe Mola wangu utakapowaacha hawa, yudhillu ibadaka, hawa waja wako waliokukubali nilionao pia nao watawapoteza hawa, watashindwa hawa kustahamili, wataniponyoka hawa wote. Kwa hiyo kwa kuwakinga hawa niliowapata, na wanasema mashekhe hawafiki hata 100, labda 70 au 80, watu walomwamini Mtume Nuhu muda wote alolingania. Sema basi Mola wangu ukiwaacha hawa, yudhillu ibadaka, watawapoteza hawa waja wako walioamini. Na jengine ambalo tungetegemea kwa kuwepo kwao, labda kizazi wanazaa, kwa hiyo watoto labda huenda wakaamini, lakini hawa hawazai, wala yalidu illa fajiran kafara, hawazai isipokuwa hata hicho kinachozaliwa ni kiovu kikafiri kama baba zao. Kwa hiyo hawa hawazai kheri, hawa bora waondoe. Mwenyezi Mungu akaipokea dua ya mtume wake ya maangamizo, ya kuwaapiza. Anasema fafatahna abwaba samai bimai munhamir wafajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudira fahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri biayunina jazaan liman kana kufir. Tuliifungua milango ya mbingu na tukaifungua ardhi kila pahala ikawa inatoa chemchem, yakakutana maji yanayomwagika kutoka juu na yanayozuka kutoka chini kwenye jambo ambalo lilikadiriwa la kiasi chao kwa wakati ule. Na yeye Nuhu tukamuokoa kwa kutumia chombo kilichotengenezwa kwa mbao tupu, mbao na duels, alwahin wa dusur tajri biayunina. Chombo hiki walichoingia watu wema waumini kilikuwa kinatembea chini ya uangalizi wetu. Jazaan liman kana kufir. Haya ndo malipo, tunza, hifadhi jawabu ya dua ya yule mja wetu aliyekufuriwa, aliyekataliwa. Tumemtuma sie, wamemdhalilisha kwa muda mrefu, halafu bado wanataka wamuue. Kaomba kwetu msaada, tumempa msaada. Kwa hiyo ukishindwa, maana wanasema Waswahili, siku ya kufanyani miti yote huteleza, anashuka chini tu huyo, mbwa watamkamata. Basi wewe ukishashindwa mbinu na uwezo wako, kimbilia kwa mwenye uwezo zaidi. Yeye anajua namna gani ya kupe msaada, atakupa msaada akitaka. Kwa hiyo Nabii Nuh aliwaapiza watu wake na Mwenyezi Mungu akamsikiliza, kwa sababu alikuwa anayo na akamuokoa. Hata Nabii Musa pia alifanya hivyo, kaapiza akasema, Allahumma innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim Washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim. Nabii Musa huyo naye anasema, Mola wangu, unaona Firauni na watawala wenziwe umewapa mali na fahari ya dunia, wanajivuna na wanakukufuru kwa hichi hichi ulichowapa. Mwenyezi Mungu, ninaomba uyaangamizilie mbali miji mali yao na nyoyo zao zifanye ngumu hivi hivi, wasikuamini mpaka siku watakayoona adhabu yenye kuuma. Mwenyezi Mungu akajibu dua ya mtume wake Musa na akampa masharti, akaambia, lakini na nyinyi muwe na msimamo, isije ikawa mnayafanya haya haya wanayafanya hawa, mtakaloliamua litakukuteni nyote, lakini tengenezeni tofauti, iwe kweli pana tofauti ya walioamini na waliokufuru. Kwa hiyo ukija huo mpango, hiyo operation itachagua waliokufuru, basi operation itawachukua, walioamini watahifadhiwa. Kwa hiyo lazima nyinyi mu create difference. Kama mmeamini, ionekane nyinyi waumini kweli. Mkiomba msaada wa Mungu wa jambo la umma, balaa ikija haichagui, nyote mtakuwemo. Lakini kama mmetengeneza tofauti, Nuhu yeye na walioamini waliokolewa, waliobakia wakaangamia. Na wakati wa Nabii Lut hivyo hivyo, walioamini japo nyumbani kwake tu, walioamini kweli kweli waliokolewa, waliobakia wakaangamizwa. Walioangamizwa wamo wanaume, wanawake, watu wazima, watoto, watoto pia, mpaka watoto. Lakini maadamu wako katika hawa waliokufuru, Mwenyezi Mungu atakwenda kuchagua huko mbele ya safari. Kwa ndio maana Nabii Musa akapewa restriction, akamwambia kad ujibat da'watukuma, dua yenu wewe na ndugu yako Harun imepokelewa, imeitikiwa. Fastaqima, lakini na nyinyi kwanza jirekebisheni, boresheni ule Uislamu wenu. Kwa hiyo nyinyi mnataka, mnaomba dua kwa Mungu, jitofautisheni na hawa, boresheni ule Uislamu wenu, wala msifuate njia za hawa walioharibu. Maamuzi yakija yawe yanajua utaratibu wa kusort out hawa makafiri, hawa waumini. Kwa hiyo nyinyi mlioelekea kwa Mwenyezi Mungu atakusalimisheni. Wale ambao ndio walioshitakiwa itawakumba operation ikija. Inafahamika. Na ndio maana akasisitiza yeye mwenyewe hapendi tabia ya kuwapizana apizana apizana. Kwa hiyo huenda mtu akamwapiza mtu akaangamia mwenyewe, kwa sababu Mungu hakupenda tu. Lakini atakapopima akaona huyu mja wangu ana haki ya kufanya hivi, ndo njia yake pekee ya kumsaidia, basi Mwenyezi Mungu atamsaidia muapizaji, na aliyeapizwa atakwenda na maji. Hafai. Wa kana Allahu, na hakuacha kuwa Allah samian alima, ni mwenye kusikia na ana elimu. Kwa hiyo usisikie watu wanaapiza wanaomba dua, wewe ukatetemeka ukaingia hofu. Usitetemeke kama wanamuomba Mungu, Mungu hamdhulumu mtu. Wewe jiangalie tu utajiweka kundi gani. Ukijiweka kwenye kundi la wanaodhulumu, washashtakiwa, unawasaidia tu, utakwenda nao wakienda hao. Lakini jitoe umo kwenye kundi kama wanaolalamika wanastahiki kulalamika, basi bora uangalie upande gani unajiunga nao. Wa kana Allahu samian alima, hakuacha kuwa Allah ni mwenye kusikia maneno yanayosemwa na waja wake na ana elimu ya kutosha juu ya hali yao walionayo. Yani kana Allahu, hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu, yani ndivyo alivyo muda wote hivyo. Samian liduai lmadhlumi, anasikia Mwenyezi Mungu dua za wanaodhulumiwa. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema, ittaqi da'wata almadhlum, ogopa dua ya anayedhulumiwa. Fa innaha laysa bainaha wa baina Allahi hijabun, kwa sababu hapana kiziwizi baina ya dua ya aliyedhulumiwa na Mungu, inakwenda moja kwa moja na inachukuliwa hatua. Maneno haya Mtume alimwambia sahaba wake Muadh bin Jabal alipomteua kuwa ni gavana wa jimbo la Yemen.
Ilipotekwa Yemen na kuingizwa katika himaya ya Uislamu, Mtume kama ndo rais yuko Madina, Yemen sasa imeshaingia katika Uislamu baada ya vita. Gavana, yani mkuu wa mkoa wa mkoa wa Yemen, akawa Muadh bin Jabal. Mtume akamuita Muadh, akampa risala fupi, akampa maneno ya awali, akamwambia innaka satati arda qaumi ahli kitabi, wewe ninakuagiza wende kiutawala kwenye ardhi ya watu wa kitabu. Watu waliokuwa wameimiliki Yemen ni makafiri, watu wa kitabu. Sasa wamepigana na sisi, tushashinda vita, nchi tunaiongoza sisi sasa, na wewe ndo ninakutuma kule kama gavana wangu. Kwa hiyo maagizo ninayokupa, kazi za kwenda kufanya, awalu ma tad'uuhum ilaihi, jambo la mwanzo unalopaswa kwenda kulifanyia kazi, uwalinganie watu wa Yemen shahadatan an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Alimhum, wafundishe watu wa Yemen. Sikilizeni vizuri, huyu mtu anapewa ugavana, ukuu wa mkoa. Hakuambiwa akaimarishe uchumi, miundombinu na nini. Anaambiwa majukumu yako ya msingi ya kwenda kufanya Yemen. La kwanza kabisa, alimhum, wafundishe watu wa Yemen. Wewe kama kiongozi simamia hili, wajue kwamba alla ilaha illa Allah, sera yetu, dira yetu, hapana wa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Walikubali hilo. Social service itakayotakikana nchi nzima ya Yemen, lengo lake kuu ni kumwabudu Mungu. Social service, service ni ibada, utumishi. Kwa hiyo ule utumishi wa nchi uendane na anayoyataka Mungu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapana wa kuabudiwa, hapana wa kutumikiwa ila Allah. Kwa hiyo tutakayokuwa tunayaamrisha sisi, tunayasimamia sisi, ni anayoyataka Allah, hasikilizwi mwingine. Wa anna Muhammadan Rasulullah, na uwafundishe kwamba Muhammad ambaye ndo kiongozi sasa, yeye ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo anayoyasema si yake, katumwa, lazima muheshimu maamuzi yake. Kama na sisi tungeweza hiyo kuifanyia kazi Tanzania, wakajua Watanzania Waislamu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, pangekuwa na heshima katika masala ya utumishi wa umma. Tunayoyafanya ni kwa ajili ya kutekeleza anayoyataka Allah, na hivyo tukiyafanya tunayafanya kwa utaratibu aliyofundisha na kusimamia mtume wake. Wote tuwe katika uniform state, hali ya usawa, kuyatekeleza majukumu ya huduma za jamii. La kwanza anaambiwa gavana akasimamie hilo. Halafu mtume akamwambia fa inhum ata'u lidhalik, ikiwa watu wa Yemen watakuheshimu wakalitii hili, wakakubali kwamba anayeabudiwa ni Mungu na kwa namna anayosimamia Muhammad kuwa ni mtume wake, hili wakalikubali, faalimhum, simamia jambo jingine haraka sana, waelimishe kwamba anna Allaha tabaraka wa taala, kwamba Mwenyezi Mungu mwenye utukufu na mkubwa wa cheo kuliko wote wenye vyeo, farada alaihim khamsa salawatin fi kulli lailati, fi kulli yawmin wa lailatin. Waambie, waelimishe, Mwenyezi Mungu amewafaradhishia. Faradhi huwa ni jambo la lazima litekelezwe, ni katika mpango wa taifa huo kwenye serikali ya Kiislamu. Wamefaradhishiwa watu swala tano ndani ya siku moja yenye saa 24 mchana na usiku. Kwa hiyo na jukumu la kiongozi la pili, baada ya kuwaelimisha watu shahada kama ndo sera ya nchi, la pili wanawajibika kusali, kutengeneza mahusiano endelevu baina yao na Mungu wao. Ndani ya kila saa 24 mara tano wanatakiwa waongee na Mungu wao.
Hapo pamepigwa marufuku sanamu, chama cha siasa, mambo mengineyo, mila ya jadi, hamna. Watu ni kuelekea kwa anayoyataka Mungu, na wamewekewa fursa katika kila saa 24 mara 5 wanazungumza naye. Kwa hili swala liheshimiwe, watu walipokee, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara 5 mufanye muwasala baina yenu na yeye. Akamwambia Mtume gavana wake huyu Muadhi, fa inhum ata'u lidhalik, na hili la sala wakakusikiliza nalo wakakutii. Ina maana kama hawakumsikiliza ataripoti huku makao makuu, bwana, agizo hili hawakulipokea, itaangaliwa hatua gani ichukuliwe. Nafahamika vizuri eh? Kwa hiyo wakikutii na hili la sala, faalimhum, waelimishe somo jengine, anna Allah Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu, kad faradha alaihim, amewafaradhishia as-sadaqata, suala la zaka. Ile sadaka ile sio ya kawaida, hii ndogo ndogo ya kutoa kila wakati. Zaka tuukhadhu min aghniyaihim, zaka hii itachukuliwa kwenye mapato ya watu wenye uwezo mkubwa, waturaddu ala fuqaraihim, na kile kilichochukuliwa kutoka kwa watu wenye kipato kikubwa kirejeshwe kwa watu wenye kipato kidogo, mafakiri. Pawe na good principles of distribution of wealth, misingi mizuri iandaliwe ya mgawano wa uchumi, mapato na uchumi, watu wote wawe na uwezo wa kutumia, wayamudu maisha. Kuna watu wana uwezo wa kufanya kazi wakapata pato kubwa mno. Kuna wengine wanahangaika sana, hawawezi kukidhi hata mahitaji yao ya siku. Sasa hii haikuachiwa hivi hivi na Uislamu. Wenye kingi sana watoe kwenye pato lao linaloweza kukaa kama hakiba ya mwaka. Kile kitachotolewa kiangalie haja za watu wasiokuwa nacho, mradi watu wote waishi vizuri. Uislamu ndo ulivyolenga. Wa inhum ata'u lidhalik, Mtume akamwambia gavana wake, ikiwa na hili la kuchukua zaka wakiliheshimu, fa iyyaka wa karaima amwalihim. Wewe sasa kiongozi, iyaka ni tamko la onyo na tahadhari. Wakiwa watu washakubali kuishi maisha ya shahada, wamekubali kutekeleza swala tano, wamekubali kutoa zaka kwenye mapato yao ya halali, fa iyyaka wa karaima amwalihim, weye kiongozi niliyekuteua huko, uchunge nadhari yako na kwenda kuwadai, kuwanyang'anya, kuwanyonya mali zao za ziada zilizobaki. Mali keshaitolea zaka, mali yake ni yake mwenyewe mtu, halali yake. Usiingie kwenye mifuko ya watu, kwenye miradi ya watu, kwenye makampuni ya watu, kwenye biashara za watu, na wewe tena umo ukawa umejiwekea mirija kwa sababu mheshimiwa lazima unyonye. Gavana anaonywa na mtume mwenyewe. Wakishakuwa wameheshimu shahada mbili, wanakubali kutoa zaka, wanakubali kuswali, wakatunza mahusiano baina yao na Mola wao, hawa waheshimu, na ukiheshimu chao. Iyaka wa karaima amwalihim, tafadhali tafadhali, chonde chonde, tahadhari na kuchukua mali zao zilizobaki. Shatoa ile kodi ya serikali ambayo ndo zaka, mali yake ni yake mwenyewe, halali yake safi kabisa. Wataqi da'wata almadhlumi, hapo ndo akaambia ogopa dua ya anayedhulumiwa. Hawa watu wanajua haki zao. Dini yetu haijaficha kitu, kila kitu kiko wazi kitabuni. Mtu haki yake anaijua, haki ya Mungu anaijua, haki ya maskini anaijua. Akitekeleza wajibu wake kwa kuzitoa haki za wahusika, haki yake mwenyewe usiingilie, mwachie mwenyewe. Lakini hapa watu mabingwa wa kutengeneza vyanzo vya mapato. Tamuuza karanga, yani pato lake la kutwa 2000, ndo keshalenga hiyo kilo moja ya mapembe, anauza karanga hizi za vifuko, anatoa kodi serikalini 200, 500 atoe. Alafu huyo huyo wazimu ukipanda wanamnyanyasa, anapigwa pale kwenye eneo lake la kazi na ananyang'anywa. Haheshimiwi mtu mnyonge.
Yao ya kawaida kaheshimu. Kuwa na leseni atakuwa nayo mwenye kustahiki kuwa na leseni. Lipa ada ya hapa kwa kutwa, analipa kwa mwenye kustahiki kulipa ada. Fanya hivi, anafanya. Huyu huyu hudhulumiwa. Kudhulumu wanyonge kazi jamani hivyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasemaje? Illa man dhulima. Hakuna nidhamu nzuri ya usimamizi wa mambo. Kodi kila mahala inachukuliwa, wananyonywa watu, halafu hawatendewi haki. Wakashtaki kwa nani? Wamlalamikie nani? Sijui mnanielewa hivi nikisema. Kwa hiyo huyu ni gavana Muadhi, atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Yemen. Kwa hiyo serikali ya Uislamu iliyokuwepo wakati huo, ambayo ilikuwa inapanua mipaka yake. Wakija maadui wa jirani wanapigana na mtume, wakishindwa, mtume akiwashinda kwa vita, tayari lile eneo linatawaliwa na Uislamu, inakuwa ni serikali yake, anapanga yeye uongozi na lazima waheshimu taratibu za serikali yake. Lakini hadhulumiwi mtu. Wattaqi da'watal mazlum, ogopa dua ya anayedhulumiwa. Fa innahu, kwa sababu laisa bainaha wa baina Allahi hijabun, dua ya mtu aliyedhulumiwa haina kiziwizi baina ya hiyo dua na Mungu, anaipokea moja kwa moja. Mahala pengine Mtume amesema ittaqi da'watal mazlumi wa in kana kafira, ogopa dua ya mtu aliyedhulumiwa haki yake hata kama anakuwa ni kafiri. Mwenyezi Mungu anaangalia hii haki ni ya nani, haangalii nani kadhulumu, wangu mie antampendelea. Hakuna uadilifu anataka, hata kama uliyemdhulumu kafiri. Fa innama alaihi kufruhu wa hisabuhu ala Allahi taala, ule ukafiri huwa ni wake mwenyewe, lakini hisabu ya chake iko kwa Mungu. Wewe umemdhulumu chake cha halali yake. Hata kafiri anavyo vitu vya halali yake, usimdhulumu, tenda haki, kuwa muadilifu. Kwa hiyo aya inatufundisha hivyo. Wa kana Allahu samian alima, Allah anasikia maneno ya watu wanaomwambia wenye kumuomba dua. Ai, maana yake kana Allahu, hakuacha kuwa Allah samian liduai lmadhlumi, anasikia dua za wanaodhulumiwa, hata kama wewe huwapendi, lakini yeye anaangalia hicho ambacho umewadhulumu ni haki yao au haki yako wewe. Kama umewadhulumu, Mungu yeye si dhalimu, kama hadithi tulilosoma jana, hapendi dhulma, atampa huyu mwenye haki yake haki yake. Aliman, tena Mwenyezi Mungu ana elimu bidhalimi, ya kumjua huyu dhalimu. Yeye kajihalalishia kumdhulumu mtu mwingine. Mwenyezi Mungu huyu dhalimu mwenyewe ana elimu naye, anamjua. Jua huyu kiumbe wangu anazoea sana kudhulumu wengine, na mimi tabia ya kudhulumu sipendi, nitamchukulia hatua za kinidhamu. Hata maofisini watu huchukuliwa hatua za kinidhamu. Unapewa barua ya mstari mmoja, jieleze kwa nini usifukuzwe kazi. Kwa watu waadilifu. Lakini hapa hata ukafanya utapewa wewe pongezi na cheo utapandishwa. Uadilifu. La yuhibbu Allahu aljahra bisu'i min alqawl, hapendi Allah mtu kumlani mtu mwingine, ambao ndo maneno mabaya katika matamshi. Illa man dhulima, isipokuwa ana ruhusa ya kuapiza mtu aliyedhulumiwa. Kadhulumiwa na hana pa kushtaki, hana msaada, huyu ana haki ya kuapiza, apeleke mashtaka yake kwa Mungu moja kwa moja, alafu asubiri kama Mwenyezi Mungu hatomsaidia. Wa kana Allahu samian alima, Mwenyezi Mungu anasikia maombi ya waja wake na anawajua hao wanaolalamikiwa tabia zao pia anawajua. In tubdu khairan au tukhfuhu, ikiwa kheri mutaidhihirisha mukaifanya hadharani wazi wazi, au kheri mukaificha mkaifanya kwa siri hiyo kheri, au tafu ani sui, au tafu an suin, au mkasamehe mabaya. Wengine wanadhulumiwa, wanafanyiwa mabaya, lakini wanasema ah, hili bwana halisumbui sana, nitastahamili. Yako mabaya unaweza ukastahamili, unafanyiwa wewe binafsi, kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Katika tarehe tunavyoambiwa, alifanyiwa na makafiri maudhi mengi yeye kama yeye binafsi, lakini hakupatapo kurevenge, kulipiza kisasi kwa maudhi aliyofanyiwa yeye kama yeye Muhammad. Na si unajua chuki ya mtu binafsi, atakuchukia mtu kwa misimamo yako, kwa tabia yako. Pengine unapenda kuwatetea watu, unaowatetea watakupenda, lakini wale ambao wanalalamikiwa, wanaowadhulumu hawa unaowatetea watakuchukia. Nikisema hivi nafikiri mnanielewa. Unaweza ukasema mimi nitashirikiana na hawa kwa sababu wanadhulumiwa, nitajitahidi kuwapa taaluma, kuwapa maelekezo, kuwasaidia namna gani watetee haki zao, kuwasaidia wafanye hivi. Kumbe ukifanya hivyo unajitengenezea maadui wengine. Kuna watu wanapawa juu ya watu kwa sababu ya kuwafanya hawa watu wenyewe wajinga. Kwa hiyo wana maintain ile hali ya kufanya hawa raia wawe wajinga siku zote. Ukaja ukawaamsha wewe, ukamwambia wewe mbona unakaa hivi siku zote, usifakae hivi, haifai, fanya hili, fanya hili, fanya hili. Akaja akaona yule aliyezoea kuwanyonya hawa, mbona sasa kuna mabadiliko? Nani kawaamsha? Uamsho. Hey. Uamsho atachukiwa kwa sababu kawaamsha watu waliolala, kumbe walilazwa makusudi kwa utupa. Kiteo cha watu kilikuwa kinatakiwa kiwe. Sasa hawa ukiwaamsha, unatengeneza maadui wakubwa na wana nguvu. Ma Qur'ani nzuri ukielewa, si unaiona ilivyo wazi hivyo? Jamii zisomeni jamii zilivyo. Kuna watu wako juu na wanapenda wabakie pale juu na wanaweka maazimio hapa juu, hatushuki, hatushuki. Lakini sasa ile kukaa yao juu balaa kwa watu wengi huku chini. Lakini kufanikiwa kwao kukaa pale juu ni kwa uzembe wao walioko chini. Siku zote wao watakuwa wakulima tu, wakwezi tu, wafanyakazi tu, waburura mikokoteni tu, huku wanaimbiwa wimbo maendeleo yenu wananchi, maendeleo yako wapi? Miaka 48, 50, siku zinakatika. Yani hata barabara nzuri walizorithi kwa wakoloni wamezibomoa zote. Palikuwa na vijiviwanda viwili vitatu hapa, viko wapi? Halafu wanazungumza maendeleo, maendeleo. Kumbe huku chini kuna watu wana akili timamu, wana uwezo wa kufanya kazi, wana vipaji. Anaweza kutoka mtu mwingine asema watu wanaweza eti wakafanya jambo wakafanikiwa. Sababu ni hii tu na tatizo liko hapa tu. Unaambiwa usiamshe, usiwaambie kitu watu. Sasa ukiwaambia watu kitu wakiamka, umejitengenezea maadui huku juu. Watakuja mwilini shekhe, na nguvu wanazo mashallah, Mungu kawapa. Mahakama tele wamemiliki, lakini za kwao. Mahakama hiyo humpeleki yeye akaingia kwenye makosa hapo. Mahakama anaenda mtu mnyonge mahakamani, hata kwa shitaka la uongo la kusingiziwa hatakwenda. Fulani bin fulani, naam, umeshtakiwa hapa tarehe fulani saa fulani, umekamatwa na una mashtaka mawili ya kujibu. Yepi mzee? Uzembe na uzururaji. Mtu huyu mzembe mzururaji, wamempiga kwake usiku saa 7 ya usiku, wamemvunjia nyumba, wakamtoa, wakampeleka polisi. Shitaka uzembe na uzururaji. Hapa kwetu ishatokea mzembe mzururaji, lakini kakamatwa kwake saa 7 ya usiku, tena baada ya kupigwa. Hata haingii maanani, maana hiyo tafsiri shtaka na mazingira ya kukamatwa kwa mshtakiwa. Sasa juu huwa kuna watu kule kukaa kwao juu kumewanogea, hawapendi kushuka, lakini wewe aliye juu mngoje chini tu, hata shuka tu. In tubdu khairan au tukhfuhu au tafu ani sui. Tulikuwa tunazungumzia kusamehe mabaya ya mtu binafsi. Kama mimi, basi ahili nimesamehe. Mtume pia alichukiwa na kulikuwa na watu wanamfanyia maudhi yeye binafsi kwa kumchukia tu. Ile kampeni yake alokuja nayo na watu akawapata wa kumuunga mkono, ikawa ni maafa pale katika nchi yake ya Maka. Akaitwa kila jina baya, Mkorofi, mchawi, fatani, akaitwa mshairi, kila jina baya akaitwa, kwa sababu alichokuja nacho kilikuwa kinawakomboa watu wanyonge. Na ukiwakomboa watu wanyonge, ukiwaamsha, watakuwa hawakubali tena kuburuzwa, hawakubali tena kuburuzwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe Mtume alifanyiwa maudhi. Kuna bwana mmoja alikuwa yeye anamwekea vitu vibaya tu nyumbani mwake, anajua ana tabia ya kutoka alfajiri alfajiri, maana huvizia hawa wakakusoma nyendo zako saa ngapi na saa ngapi anakuweka wapi, wakakufanyia vituko. Kwa hiyo kuna siku Mtume alikuwa akishazoea, akitoka nyumbani kwake anakuta nje ya nyumba maudhi, miba miba kaekewa, ajichome, kidogo apate damu imetoka, ajifute, mambo kama hayo. Kinyesi mara kakanyaga kinyesi, mambo kila aina ya maudhi. Sasa mwenyewe kwa sababu alikuwa akishazoea, anatoka na uangalifu vizuri, anaangalia pana miba, anaondoa, anaweka pembeni. Na ndo mpaka tukisoma sunna katika hadithi anasema katika mambo ya kheri ambayo nayo ni mema, imatatul adha ani tariqi, ni kuondoa uchafu au maudhi kwenye njia. Wewe unapita mbwa kapigwa gari kesha kufa, ananuka. Sasa wewe mwenyewe binafsi ukipita unafunga pua ukaelekea huko. Sasa unataka na wengine wote wapite wakereke kama wewe. Jambo la maana wewe utakalochumia thawabu, azima jembe, chimba shimo, mchukue yule mbwa mfukie, patakuwa pamesafika. Watakaopita pale kwa muda wote ambao yule mbwa angekuwepo wakapita pazuri, wewe unapata thawabu. Shafahamu eh? Kama mbwa huyu ilikuwa aoze kwa wiki moja, hii harufu ingekuwepo wiki nzima hii. Basi kwa wiki nzima pakiwa pazuri, umepasafisha weye, weye una thawabu. Umeondoa jambo linalomaudhi mahala njiani wanapopita watu. Yaani mambo ya kumpeleka mtu peponi mengi hivyo, sio kusali tunakwenda Maka. Mengi kweli kweli, hata haya madogo madogo. Kwa hiyo Mtume mwenyewe akawa mwangalifu njiani, pana matatizo anaondoa miba, anaondoa kinyesi, anafukia pembeni, anaenda zake msikitini. Kishazoea. Siku moja akapita, vile vitu havipo. Na si kama muda wote huu hamjui nani anafanya, maana watu hufanya mambo kama hawajulikani, wanajulikanwa. Lakini ndio hiyo intafu an su'in, kama utasamehe maovu utayachukulia. Kapita kaenda zake msikitini, hakuona ile habari. Aliporudi msikitini, kaenda moja kwa moja nyumbani kwa jamaa yule, kagonga mlango, hodi, wakatoka watoto. La, watoto wakamjua huyu jamaa, baba siku zote anamfanyishia huyu, leo kesha kuja mwenyewe. Wakenda wakaambia baba, kuna mtu huko, Muhammad yuko hapo nje. Ah, mwambieni apite. Taabani roho yake. Akapita. Alipofika Mtume akamkagua, hali yako bwana, unajisikiaje? Ah, nimeshikwa na homa. Lakini nani kakwambia? Akamwambia naumwa. Ah, nilijua tu, maana ile habari yetu pale leo sikuikuta, nikaona bila shaka itakuwa una matatizo, ndio nimekuja kukagua tu, hamna tatizo lolote baada ya hivyo. Basi yule bwana alitahayari, hakuwa na jengine, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Katahayari bwana, kaona haya. Kwa hiyo kesi kama hizi za mambo alofanyiwa yeye mwenyewe binafsi, Mtume hakulipiza kisasi. Ukisikia alichukua hatua ni kwa sababu ya kutekeleza sharia ya Mungu. Kaambiwa mwenye kosa fulani mpe adhabu fulani, yale yalikuwa hayamo ndani ya uwezo wake. Wewe kama jaji huna uwezo wa kumsamehe mtu mahakamani au kumuonea huruma. Tumesoma habari za uadilifu eh? Pale fanya uadilifu, hata kama mwanao. Pale fanya uadilifu, maana uko pahala pa sheria yako mwenyewe binafsi. Unaweza ukapendelea, ukasamehe, ukafanya basi yaishe, lakini haya masala ya sheria, mambo ya umma, mambo ya jamii yanatakiwa yawe ya uadilifu, uadilifu. Kwa hiyo aya yetu hii ya pili inasema in dhahartum ayuha nnasu amala alkhairi, enyi watu, kama amali za kheri mtazifanya waziwazi, mnachangishana sadaka na nini, nani katoa hichi, nani katoa hichi, ile haiwi riaa, Hata Mtume alifanya, watu wakaleta, mwingine nusu ya mali yake, mwingine robo ya mali yake, mwingine hana akaleta kokwa ya tende, watu wakamcheka. Ambia huyu naye hata na yeye analeta hichi kikokwa kimoja cha tende, kibaba cha tende.